This is part 4. I go by the name Peace the President. Let's roll. Have you ever thought of maximizing faith? Yeah, it's a pretty small thing ambacho unaweza kusema kama, hey, what is he talking about? Lakini kuna kitu cha maximizing faith. Faith ni imani. Everything goes with faith. In everything you do in life. Huwezi jua, unaweza kujiuliza kwamba, hey, what is he talking about? Lakini faith ni kitu ambacho tunatumia most of the time whether we like it or not. Kwa sababu remember, kitu kimoja kama kirahisi sana, like kesho namwambia mshikaji, hey, tutaona kesho, au nitakulipa kesho, au nitakuja kesho. How sure are you that tomorrow you're going to wake up? You don't know that. Lakini it's a matter of faith kwamba unajikuta unaamini kwamba kesho utaenda somewhere. So have you ever thought of maximizing your faith? Kuongeza imani. So sometimes hata kuna vitu ambavyo unafanya maybe huwezi kukumbuka imani at the same time au the same place kwenye kitu ambacho unafanya, lakini ukiwa ume maximize au umeongeza ukubwa wa imani yako, unaweza ukakumbuka kwamba okay, I gotta put on faith on the thing. In order for the thing to move, I gotta believe. Unajua zile, lazima ukumbuke hicho kitu. Lakini pia as a person, kuna mwanamke na mwanaume, kuna vitu vinaitwa personal identity. Nilikwambia mara ya kwanza kuna swala zima la kugundua kwamba una tabia gani, attitude yako, lakini pia lazima u identify who are you. Unajua zile, like mimi labda ni media personnel, umeona bana? Yeah, mimi I'm a media personnel. That's my identity. Like mimi ni mtu hivyo. Lakini pia if I'm a cop, that's my identity. Hiyo ni identity yangu. So how am I gonna roll with that kind of identity? Unajua vile. Sasa identity yangu, that means identity inaku identify. Unajua zile. So uko kwenye jamii fulani, unajua jamii fulani inakujuaga wewe as this kind of person. So unaweza kuona kwenye maisha kwamba kuna vitu you cannot do because of your identity. So lazima ujue kabisa, okay, sasa mimi nikiwa na identity fulani fulani, umeona bana, isiniingilie au isinifelishe kwenye some other things. Like wewe ni cop, si ndio? Like when you're at kazini kwako you will be a cop. Lakini ukiwa kwenye jamii labda kawaida you be a person. Unajua you be like, unajua zile. Sasa kuna identity za mtu ambazo mtu anashindwa kuitenganisha, like niko kazini, this is my job, so I gotta be professional in this job. Unajua zile. Mwingine anadropisha personal stuffs kwenda kazini. Sasa ina mess up your identity kwa sababu your identity it's picturing you. Unajua zile. Sasa mtu anaweza kukudefine vibaya kwa sababu mwisho wa siku identity yako ina kuidentify.